Bismillahir Rahmanir Rahim. Niko na ndugu yangu kipenzi chetu Abu Shuraim pamoja na administrator, na tumechukua challenge inshallah taala kwa falil khair, kwa falil khair, marafiki zetu tunataka 500,000 na tumeka ahadi inshallah taala kabla Ramadhani tuwe tumewezesha kuchangisha 500,000 tupate kufukua kisima ambacho kwamba hapa ndio mahali 120 meters. Tunataka kufukua kisima cha 120 meters ambacho kwamba kitagharimu 500,000. Kwa hivyo falil khair, marafiki zetu, tuwaomba kwa hisani zenu. Hapa tuna nyumba household za Waislamu, tumefanya research kidogo, ni karibu household 500. Kwa hivyo kisima inshallah kitahudumia msikiti na madrasa na watoto na pia local community, regardless of religion, regardless of tribe, regardless of color, wapate kutumia hiki kisima inshallah taala. Kwa hivyo tumeweka target, tumwombe Mwenyezi Mungu atulete taufik kabla Ramadhani tuweze kupata hiyo 500,000, tuanze kufukulia kisima inshallah taala kwa pamoja na kushirikiana. Na hii ni project ya Abu Shuraim, tutashirikiana na wewe inshallah taala kwa hali na mali, tuangalie namna gani tutaweza kushirikiana pamoja. Wallahi I'm so touched. Wallahi I'm so touched. I'm so touched wallahi. Na hapa mahali ni mbali, ni mbali sana, very remote areas. Very, very remote areas. They need your support. Shukran wa jazakumullah khair.
Ndio sisi hupenda wale wafadhili wetu wakiwa wamekuja kutoka safari, basi waandamane na sisi waje katika maeneo kama haya.
Inshallah.
Nafikiri wakija hapa ndo au wakija ndo wanapata ile picha kamili ya haya maeneo.
Waone the real picture.
Barakallahu fikum. Furahi pia leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa bado tuko katika kijiji cha Mangawani katika eneo la Mwaleni, na kama tulivyotangulia kusema ya kwamba baada ya kuifungua madrasa yetu alhamdulillah, tuwashukuru wote wale waliochangia, na pia tutawaangazia kuhusu changamoto za msikiti, na tuliwaambia hapo awali ya kwamba baada ya sisi kulikamilisha jengo la madrasa basi itakuwa ni vema sisi tuweze kuchangisha, tuweze pia kuwachimbia wakaazi wa hapa na wachimbie kisima, na tukasema ya kwamba gharama ya kuchimba kisima hapa ni shilingi 500,000, na alhamdulillah hivi sasa tuko na 100,000. Na leo katika ufunguzi wa madrasa tumekuja na mandugu zetu na naona alhamdulillah wamehamasika na wako na mikakati kuhakikisha tumeweza kushirikiana na kukichimba kisima kama hiko. Na tukisema kuwa tuko na mandugu zetu ambao kwamba wamehamasika watakushikana na sisi, hatumaanishi kwamba yani nyinyi hamuhusiki, la, bado mtahusika katika kheri kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ali Amadi Hindo, Village Administrator wa area hii ya Mangawani location katika kijiji hiki cha Mwaleni katika Madrasa Shamsia. Leo hii tuna shukrani kubwa sana kwa kuwa tumekuwa na siku adhimu sana ya kufungua madrasa yetu, na tunao wageni wetu kutoka sehemu za mbalimbali, Malindi, Mombasa, ambao kwamba wamefanya juhudi kubwa kutujengea madrasa hiyo. Na changamoto ambazo kwamba bado tuko nazo katika eneo hili la madrasa na msikiti ni kwamba maji ndio mtihani. Na tunashukuru sana kushirikiana na serikali ya ugatuzi, tulijaribu kadri ya uwezo wetu, tukapata geologist wakaja wakatupimia maji. Mpaka sasa hivi bado alama ipo ya mahali kwenye kupata chimbwa maji, lakini mtihani ni pesa. Kwa hivyo tumejaribu sana kuona kwamba jinsi gani tutaweza kufaulu katika mradi huu, na wenzetu hao mashekhi wenye tumekuja nao leo hii kutufungulia madrasa wametuahidi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Mola akiwawezesha waweze kutukamilishia hiyo, na hiyo haitaweza kukamilika ila kupitia kwa michango ya wahisani mbalimbali ili tuweze kufaulu katika jambo hilo, maana pesa yenye inahitajika ni hiyo takribani 500,000, na 500,000 si pesa kidogo kwa mtu mmoja, ila inahitaji ile tunaita cost sharing, mmoja atoe hiki na mwingine atoe kile, but inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutafaulu soteni. Asanteni sana inshallah.
Sasa ndugu zangu watazamaji wapendwa, nafikiri kama unavyoona hali ni kama hii. Wewe na mimi, wewe na mimi tukitaka kutawadha hatutawadhi nyumbani. Tayari nyumbani tuna maji, tutaja msikitini, tutafungua mfereji, tutawadha, tutaswali. Sisi hivi sasa tutataka kuswali, tuambiwa mkitaka maji ni mfike hapa, na hapa maji ndio haya hapa. Kwa hivyo ni raha iloe, yani uweze kuchangisha, kesho uambiwe kuwa Maji haya wanaotumia waumini wa msikiti huu, maji haya wanaotumia wanafunzi yametokamana na wewe, ni neema ilo hiyo. Kwa hivyo tushirikianeni pamoja, tuhakikishe tumeweza kuchimba kisima katika kijiji kama hiki, kama namna tulivyoweza kujenga madrasa, na pia tushirikianeni pamoja tuweze kumaliza changamoto za msikiti wetu, maanake msikiti pia tunaona hali ni kama hii. Hii ndio hali, hakuna mabisati. Kwa hivyo pia tukipata zulia, tukipata raf au seal ambapo kwamba itaweza kukaa vizuri na kuweza kuzuia joto lisiwaumize waumini wanaoingia msikitini, na pia tuweze kuwekea mafeni, tuweze kuwekea taa za kueleweka, yani tuweze kufanya msikiti kama vile tunavyoifanya misikiti yetu ya town. Angalia msikiti wa town mpaka AC. Hapa tutaki AC sisi, feni, taa, umeme uko, carpet na hata rangi pia si ubaya tukiwatilia. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.